Inakuja wakati wanaotikisika wote watatikiswa na kung'olewa, na wasiotikisika wote watakaa. Nasema mimi nitakaa, nasema wewe utakaa. Narudia tena, haya ni maneno ya mwisho mwisho kabla ya wasio wanaotikisika watakapong'oka na kuondoka. Kuna jambo linakuja duniani ambaye asiyetembea katika maarifa ya Mungu hata simama. Narudia tena, narudia tena, na naomba iwekwe kwenye YouTube. There's something coming on the globe. It is coming at a higher speed that only who will stand on the divine miracles will be able to stand. Kuna ufagio wa kuzimu unakuja, una lengo la kufagia wanadamu. Ni wale tu wenye maarifa yanayotokana na Mungu wataweza kusimama, na sio maarifa ya kawaida. Ni wale wenye uwezo wa kutembea katika ulimwengu wa miujiza na ulimwengu wa kuikabili asili. Hebu sema kuikabili asili. Sema kuikabili asili. Sikiliza vizuri sana. Somo hili unaweza usilipate kwa wengine, sio kwa sababu wao hawana Mungu, ni kwa sababu pengine hawajapewa. Naomba unisikilize kwa makini. Ilikuwa siku moja usiku nimelala, nikawa kama naamshwa na mtu, mtu akanigonga akaniambia, Gwajima, Gwajima, amka. Nikaamka, lakini naona nimeamka lakini nimelala. Yaani ninaota naamshwa nikaamka, lakini bado nilikuwa nimelala. Akaniambia kuna jambo kubwa linakuja duniani. Nikaona maono mengine baada kama ya wiki mbili. Nikaona moto umewaka duniani. Ulikuwa ni moto mkubwa sana, ni kama moto. Lakini nilipouona moto unakuja, unalamba kila kitu unakotoka. Yaani unakotoka unaacha jangwa. Hauachi jengo, hauachi mti, hauachi chochote, hauachi chuma. Lakini moto umekuwa kama ukuta hivi, umenyoka kama nyuzi 180, ule mstari uliochorwa hivi. Alafu moto unakuja namna hii. Kule nyuma ya moto nina uwezo wa kuona kule unakotoka. Kila unakotoka hakuna jengo, hakuna mtu, hakuna mahali, hakuna mlima, hakuna chuma, ni jangwa. Na waona watu vipande vipande hivi wamelala chini kule moto unakotokea. Yaani kwenye hayo maono nikasema hivi, nikimbie. Yaani moto unatoka huku, una mstari ulionyoka straight line, lakini kuanzia mwisho wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Halafu moto unakuja kwa kasi, unakuja uko kama ukuta wa moto. Namuomba Mungu akulinde na ukuta wa moto ujao wa kishetani kwa jina la Yesu. Haya yote ninayotaka kuambia yamo kwenye YouTube, kayaangalie. Na ndipo utajua kwamba Mungu alituweka kwa ajili ya saa yake. Mwambie mwenzako, ulichobeba ndiyo hasa chanzo cha vita yako. Sasa kwenye maono hayo mimi nikasema ni ukimbie ule moto. Lakini nilipotaka kukimbia nikagundua moto unakuja kwa kasi kuliko mbio zangu. Kwa hiyo nikaamua kuahirisha kukimbia kwamba utanipata. Baadaye nikasema nitafute mahala pa juu nipande. Nikagundua kwamba moto ukuta wako umekwenda juu sana kiasi kwamba mwanadamu hawezi kufika kule. Nikaona huo sio ufumbuzi. Wazo lingine likanijia kwamba nichimbe shimo, nilale kwenye shimo ili moto upite kwa juu. Nikagundua moto unatokea pande za mwisho za chini sana. Yaani unatokea chini sana, alafu unapanda juu sana. Ni kama unavyoona moto, nitoe mfano wa kibinadamu wanapofanya welding, au moto wa uranium, au moto wa radi mkali sana mweupe. Nikagundua moto unatoka chini sana, hata kama nikichimba shimo sitapona. Kwenye ndoto nikakosa option zaidi ya kuukabili moto. Nikaamua kusimama, nikasema nashindana na ule moto. Likanijia ile moto, andiko linalosema kwa imani walizima makali ya moto, waliokoka kwa makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Lile neno likanijia, nikasimama, nikaanza kuufesi huo moto unakuja, nasema maandiko, lakini moto unakuja, moto unakuja. Moto ulipokaribia kama karibu na barabarani hapa, Nikaanza kusikia heat, joto, yani moto, kwamba utakaposogea kama kipande kimoja nitayeyuka. Nikaangalia kushoto, kulia, nyuma, watu wameshakimbia. Nikaangalia nyuma ya moto ni jangwa. Sasa nikaendelea kutaja maandiko. Nikaendelea kutaja maandiko. Moto ukakaribia karibu na mimi, unataka kunigusa. Nikataja maandiko. Ghafla moto ule ukatetemeka, ukageuka ukawa mtu. Halafu mtu akaniambia, una bahati yako, umegundua kwamba sio janga la asili, ila umegundua ni mimi. Yule mtu amevaa suit executive akakimbia. Unafahamu habari za Ayubu? Ayubu alikuwa ni mtu anayemcha Mungu, lakini alipendwa sana na Mungu. Shetani akatengeneza upepo, ameruhusiwa na Mungu amwangamize Ayubu. Mungu hakumwambia amwangamize kwa upepo, lakini yeye akaona nianze na nini? Na upepo. Akatengeneza upepo, akatengeneza moto. Ayubu akiwa nyumbani kwake akaambiwa, Bwana Ayubu, tulipokuwa tunachunga kuna moto umeshuka kutoka mbinguni. Unaona, ni moto wa shetani, sio wa Mungu. Umewateketeza ngamia wote, umewateketeza kondoo wote, ng'ombe wote na kila kitu. Lakini ule moto sio moto wa Mungu, ni moto wa kishetani. Tunaanza kuona kumbe kuna matukio ya moto, lakini sio moto wa mbinguni wala moto wa asili, ni moto wa kishetani. Nazima moto wa kishetani kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema zimika, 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 zimika. Kwa hiyo unaweza kuona moto unatokea mahali, lakini sio wa Mungu, ni wa kishetani. Haitoshi, mtu mwingine anakuja kumwambia Ayubu, mzee Ayubu, wanao walipokuwa wamekusanyika kwenye nyumba ya kaka yao, umetokea upepo, umeipiga pepo pande zote, upepo umeangusha nyumba, watoto wako wote wamefariki. Unaona, hiyo ni hali ya hewa tu, ni upepo ambao watu wa tume ya hali ya hewa au wachunguzi wangesema upepo ulikuwa na spidi gani, wangesema jina la upepo, wangesema umetokea wapi, lakini bado kumbe upepo ule ni wa kishetani, umetengenezwa na shetani kwa ajili ya kuangusha nyumba za watu. Ni upepo wa kishetani. Tunaanza kuona mambo kadha wa kadha. Hapo baadaye watoto wa Ayubu wakafa kwa sababu ya ule upepo. Lakini ungewaambia watu wa sayansi kwamba ni shetani, hata Ayubu mwenyewe alikuwa hajui ni shetani, kwa sababu Ayubu alikuwa hajui kwamba Mungu na shetani wameongea. Kwa hiyo tunaanza kujifunza kwamba kumbe kuna hali ya hewa ama upepo ama mvua unaweza kuiona, kumbe ni ya kishetani. Hiyo ndio imepelekea nikaandika kitabu kinaitwa Matukio ya Kichawi. Kuna kitabu nimeandika hayo yote. Lakini haitoshi. Baadaye Ayubu anaambiwa yamekuja majambazi. Yameua watu wote, yameiba mifugo yote. Majambazi nayo sio watu. Tunaanza kuona kumbe shetani anaweza kutengeneza silaha ya kuipiga dunia ya hali ya hewa. Ukashangaa dunia inapigwa kwa silaha ya hali ya hewa bila watu kujua. Shetani anang'ang'ana kuambia watu kwamba ulimwengu ni secular. Hebu sema secular. Yaani ulimwengu ni wa kawaida, ni matukio ya kawaida ya kibinadamu. Usidanganyike. Hakuna ulimwengu secular. Kila unachokiona kina mahala, kina kiwanda chake. Kila tukio unaloliona lina kiwanda chake. Na ndio maana Biblia inasema katika siku hiyo itakuwepo miji mitano inayozungumza lugha ya Kanaani, na mji mmojawapo utaitwa ni mji wa uharibifu, kwenye Isaya 19 na mstari wa 18. Katika siku hiyo itakuwapo miji mitano katika nchi ya Misri. Sema nchi ya Misri itumiayo lugha ya Kanaani na kumwapia Bwana wa majeshi. Mji mmojawapo utaitwa mji wa uharibifu, the seat of destruction. Kwa hiyo mji wa uharibifu maana yake ni mahala ambapo uharibifu unatengenezwa, unahasisiwa. Kama ni magonjwa, kama ni balaa, kama ni tabu, zinatengeneza, zinafyatuliwa. Na mpaka mtu uamini kwamba kila unachokiona kimetengenezwa kiwandani, hautaweza kusurvive na jambo lijalo. Nasikia nauza tena, nasema tena, mpaka uamini na ukubali kwamba all that you see happening on the global, mambo yote unayoyaona yanatokea duniani yanatengenezwa. Hebu sema yanatengenezwa.
Rudia tena, yanatengenezwa. Kuna kiwanda gizani cha kumanufacture, kutengeneza majanga ya upepo, majanga ya moto, volcanic eruption. Ndio maana Yesu alipokuwa duniani alitembea juu ya nature. Kwa mfano, kitu gani kinamfanya Yesu atembee juu ya maji? For what? For what reason? We ni Mungu, kwa nini utembee juu ya maji? Anatuonyesha kwamba sisi tunaweza kuexercise authority juu ya nature. Unaniambia? Anatuonyesha kwamba you believers in Jesus Christ, you have the power. Say the power. You have the power to exercise authority over nature. Mnayo nguvu ya kusimama kinyume na asili. Mnaweza ile nguvu ya kumzamisha mtu ndani, mnaweza kukataa kuzama. Hebu sema nakataa kuzama. Hebu sema mahala ambapo wengine wote wanatembea wanazama, mahala ambapo wengine wote wanahitaji boti kutembea, mahala ambapo wengine wanahitaji mtumbwi kutembea, mimi naweza kutembea bila boti au bila mtumbwi na sizami kwa jina la Yesu. Hebu sema sizami, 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 sizami. Sema nakataa kuzama kwa jina la Yesu. So Jesus was saying where people can be drawn, mahala ambapo watu wanaweza kuzama, nyie mnaweza kufanya namna fulani msizame. Kwa nini Yesu alimwamuru Petro akatoe fedha ndani ya samaki? Yesu ni Mungu. Petro alipokuwa anaingia hekaluni akadaiwa kodi. Alafu Yesu akamwambia, je, tuwalipe kodi? Petro akasema, unajua sisi ni huru kwa mujibu wa Torati. Watu huru hawatakiwi kulipa kodi. Yesu akamwambia, ili tusije tukawakwaza, nenda ziwani. Ukiangalia kwenye hekalu lilipokuwa na mpaka alipokuwa Yesu ni kilomita 15. Ina maana Yesu akatulia pale, Petro akatembea kilomita 15 kwenda kuvua samaki. Na Yesu amesubiri pale nje ili aje alipe aruhusiwe kuingia, akavua samaki, samaki na pesa. Kwa nini Yesu apate usumbufu wa kusubiri kilomita 15 wakati ambapo hakuna Uber, hakuna bajaji, hakuna bodaboda? Yesu alitaka atoe fedha ndani ya samaki ili tujifunze kwamba tunaweza kupata kimuujiza mambo ambayo hayawezi kupatikana. Huwezi kupata samaki, huwezi kupata fedha ndani ya samaki. Lakini Mungu alikuwa anatufundisha kwamba nyakati zinakuja, lazima kuwe na miraculous provision, tupate kimuujiza. Naamuru upate biashara kimuujiza, upate kazi kimuujiza, upate mchumba kimuujiza, upate watoto kimuujiza. Hebu sema napata, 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 napata. Sema napata. Hilo ndio lengo la Yesu. He was trying to teach us about divine provision. Where it is not available under normal circumstances, it can be available for those who live by faith. Where it is not foundable under normal circumstance, it can be available. Alikuwa anamaanisha kwamba mahala ambapo wengine hawapati kwa namna ya kawaida, huwezi kupata fedha dola 100, dola 200, dola 300, dola 1000 ndani ya samaki. Alikuwa anamaanisha kwamba mahala ambapo wengine hata hawategemei, wanafunzi wangu wanaoishi kwa imani wanaweza wakapata hata sehemu ambazo mambo hayapatikani. Naamuru upate kwa jina la Yesu. Ninaamuru upate in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kwa nini Joshua alisimamisha jua? Why? Joshua alisimamisha jua. Walikuwa wanapigana vita kati ya wenyeji wa Ai. Walipokuwa wanapigana vita, vita ikapiganwa ikafika jioni. Sasa wale wenyeji wa Ai wanalijua eneo hilo, wanajua mashimo yako wapi, mapango yako wapi. Joshua akawa na wasiwasi kwamba tukipigana usiku tutatumbukia kwenye mashimo, maana timu ya wenzetu ina uzoefu wa kupigana usiku, inaona zaidi usiku, ina perform zaidi usiku, ina macho zaidi gizani. Ikabidi aliambie, ewe jua na ewe mwezi, simama katika mlima wa Gibeon. Biblia inasema jua likasimama mpaka vita ya Bwana ilipomaliza kupigana. Maana yake ni nini sasa? Maana yake Mungu anatuambia tunaweza kutenda kazi kinyume na asili. Tukaiambia asili, tulia pale pale ulipo, maana watu wa Mungu hawezi wakaona magonjwa ya kichawi kwa jina la Yesu. Hebu sema tulia, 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 tulia. It has come a time tunaingia kwenye ulimwengu ambao wanaotembea kwenye akili ya kiungu ndio watakao survive. Wanaotembea kwenye akili ya kiungu ndio watakao survive. Hebu sema nachagua kuwepo.
Nachagua kuwepo hata katikati ya magonjwa, nachagua kuwepo hata katikati ya upepo wa kichawi, nachagua kuwepo hata katikati ya moto wa kichawi, nachagua kuwepo hata katikati ya wanyama wa kichawi, nachagua kuwepo hata katikati ya simba na nyoka wa kichawi na nge wa kichawi, nachagua kuwepo kwa jina la Yesu. Piga kelele useme nitakuwepo, nitakuwepo. Na maneno haya nayaongea kama ya mwisho mwisho. Sikiliza vizuri, nayaongea kama ya mwisho mwisho. Ndio utajua kwamba wako wasioitwa manabii lakini Mungu amewaita kwenye ofisi ile. Maneno haya nayasema kama maneno ya mwisho mwisho. Mlokole asiyeishi kwa divine provision watapururuka wote. Narudia tena, watapururuka wote, watadondoka wote. Lakini amebarikiwa yeye anayelisikia neno nilisemalo leo. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, unaozaa matunda yake hata wakati wa hali, na kila atendalo litafanikiwa. Shande ke pasa ta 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 hera baba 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 ha. Hey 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 yakapase kesha kapapa. Mwambie mwenzako sikia maneno ya mwisho mwisho. Mwambie sikia maneno ya mwisho mwisho. Kabla watikisikao wote hawajatikiswa na kung'olewa, na wale wasiotikisika watazama na kubaki. It is coming a move that everything that can be shaken will be shaken and taken away. And anything that is unshakable will remain to dominate. I am there to dominate. I am there to dominate. Inakuja wakati wanaotikisika wote watatikiswa na kung'olewa, na wasiotikisika wote watakaa. Nasema mimi nitakaa. Nasema wewe utakaa. Hata katika dhoruba nasema familia yako itakaa. Nasema watoto wako watakaa. Biashara yako itakaa. Hebu sema kwa imani, nakaa, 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 nakaa. Hata kwenye moto wa kichawi nakaa. Hata kwenye upepo wa kichawi nakaa. Hata kwenye magonjwa ya kichawi nakaa. Hata kwenye wanyama wa kichawi nakaa. Sema nakaa, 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 nakaa. Na iwe hivyo hivyo kama ulivyosema kwa jina la Yesu Kristo. Ya mama mama sakapasha tata hera baba baba sakapa ha ha. Iwe hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Hey hey, iwe hivyo hivyo, ukae hata katikati ya magonjwa ukae, hata katikati ya upepo wa kichawi ukae, hata katikati ya moto wa kichawi ukae, pepo zikivuma ukae, uchumi ukiharibika ukae. Hebu sema kwa imani, nakaa, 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 nakaa. I will never be uprooted. I will never be taken away. I will never be hindered, thou says the Lord. I prophesy unto you, you will never be shaken. You will never be taken away. Even in storms, even in winds, even in problems, you will remain, thou says the Lord. Somebody shout and say, ah! Yakepesa takapasa tata. Heramakapase tetetete. Yo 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 kopose tata. Heria mama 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 seke pashata. I am taking you into ninakubeba katika kiwango kingine cha rohoni cha kuyaamini mambo yasiyowezekana kana kwamba yanawezekana. Ninalibeba kanisa kwenye kiwango kingine cha rohoni cha kukabiliana na nguvu ya asili ya aina yoyote, mvua ya kichawi, upepo wa kichawi, moto wa kichawi, ukungu wa kichawi, maneno ya kichawi. Wewe umejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitakushinda kwa namna yote. Thou says the Lord. Yakapapasatatatata. Yeme rakapasete. Ha! Shanda kapasutukushakapa. Hallelujah. Shende keparakapasutushakapa. Something is coming. And this is the time you shall differentiate between those who are called by God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.